Roma. Mzee wa Jambia, mambo vipi?
Pana shwari?
Kama kawa.
Tuko vizuri?
Wanachama lako kwanza JKT leo limekufurahisha, maana limeweza kupata mabao 2-0 baada ya muda mrefu sana kupata sare nyingi, kupoteza mchezo. Vipi katika mchezo wa leo? Umeridhika na performance ya timu yako?
Of course performance ilivutia na kwa namna ambavyo JKT tumecheza tulistahili kupata alama tatu. Tulikuwa aggressive sana bila mpira, na leo changamoto ambayo mara nyingi huwa tunakuwa nayo JKT tumeimaliza. Kwa maana changamoto kubwa ya JKT season hii ni kuweka mpira kwenye wavu. Ukiangalia matokeo ambayo ni maarufu sana kwa JKT msimu huu ni matokeo ya suluhu, sio? Ya, kwa hiyo leo tumeweka mpira kwenye wavu na maana yake ni kwamba tumeondoka na alama tatu, na kwa namna ambavyo msimamo wa ligi ulivyo, ukishinda mechi moja tu na unahama, sio? Unasogea kabisa kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ukiangalia msimamo kwa sasa hivi JKT wamechumpa nafikiri mpaka kwenye nafasi ya saba ya sita na pointi 23. Ya, kwa hiyo nafikiri tuko kwenye malengo ambayo tuko tumeyaweka msimu huu.
Watu wengi wanaamini kama kuwepo kwa John Bocco leo pale mbele, maanake mikimbio yake ile uzoefu wake, mabeki wengi walikuwa wanaogopa labda kupanda, imesaidia au imechangia pengine leo kuondoka na alama tatu.
Ya, John Bocco ni status yake kwenye mpira wa nchi hii nafikiri haina introduction. Kila mtu anamjua John Bocco ni nani na shughuli ya John Bocco inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri hata naweza nikasema bila wasiwasi kwamba mechi nyingi ambazo JKT tumetoka suluhu msimu huu ni kwa sababu pia tumekuwa tunamkosa John Bocco kwa sababu ya majeraha ambayo amekuwa akikutana nayo, lakini unaweza kuona once akiwa kiwanjani mchango wake ambao anaweza kuweka kwenye timu, impact yake ndio kama hii ambavyo unaweza kuiona. Kwa hiyo nafikiri cha kuomba niendelee kuwa na afya njema. Kama ataendelea kuwa hivi, nafikiri JKT itaweza kumaliza kwenye nafasi za juu, kwa sababu ukiangalia timu yote kwa ujumla ina balance nzuri. Ukiangalia kuanzia nyuma huna shida, huna wasiwasi na ukuta wa Captain Edson Katanga pamoja na William Willo Nangu, si unaelewa. Ukiangalia kwenye midfield wako pale kina Manka Edo, kina Dilunga, sio kina Machezo, unaweza kuona leo ameweza kufunga. Kwa hiyo John Bocco akiwa yuko kwenye kikosi, timu inaleta uwiano ambao uko vizuri. Kwa hiyo tunamwombea afya amalize msimu ili JKT imalize kwenye malengo ambayo waliweka msimu huu.
Mzee Jambia, jana ulifanyika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo mkubwa kwa Young Africans akiwapokea Singida Big Stars na wakifanikiwa kushinda kwa mabao 2-1. Lakini asubuhi mapema ulitoa tathmini yako ukisema vitu vitatu vya lazima: kifo, kulipa kodi kama umefikisha miaka 18 na Young Africans kumfunga Singida Big Stars. Ulimaanisha nini pale?
Nilimaanisha kwamba kama ilivyo, sio kwamba kwenye maisha yetu kuna vitu vitatu ambavyo ni vya lazima kutokea. Kitu cha kwanza cha lazima ni kifo, kila nafsi itaonja umauti, sio? Kitu cha pili ni kulipa kodi. Kama umefikia umri wa miaka 18 plus, maanake kulipa kodi ni lazima. Lakini kitu cha tatu ambacho ni cha lazima kutokea kwenye maisha yetu na mpira wetu wa Kitanzania ni Yanga kumfunga Singida. Hiyo nilizungumza kabla ya mechi na baada ya mechi kila mtu nafikiri ameona kile ambacho kimetokea. Kipindi cha kwanza tu mechi nafikiri ilikuwa imekwisha kumalizika. Yanga wameshapata kile ambacho tulitegemea kama watakipata kwenye mechi. So mechi ikawa imemalizika kwenye mazingira hayo. Lakini nafikiri matokeo hakunishangaza. Ambacho kimenishangaza sana ni mabadiliko ya kikosi ambayo Singida wameyafanya kwenye mechi ya jana. Iko nafikiri kimenisurprise mimi na kimewa surprise Watanzania wengi.
Wenyewe wanasema ni game plan.
Mabadiliko ya wachezaji 8 kutoka kwenye kikosi ambacho kilishinda mechi dhidi ya JKT Tanzania. Unajua mabadiliko ya watu 8 unaweza kidogo usiwe na wasiwasi, yaani ule wasiwasi ukapungua, Kama mechi ya nyuma yake Singida Black Stars walikuwa labda wamefungwa, wamepoteza mechi, sio? Lakini mechi iliyopita Singida walishinda, walifunga JKT bao 1-0. Alafu mechi inayofuata ambayo ilikuwa ni mechi ya Yanga, wanafanya mabadiliko ya wachezaji 8, na kwenye hawa wachezaji 8 unajumuisha pia kubadilisha nafasi za asilia za baadhi ya wachezaji. Hapa namzungumzia mchezaji kama Morris Chukwu. Morris Chukwu tangu huko alikotoka amekuja kwenye mpira wa Tanzania, tumemuona tangu alipokuwa Ihefu, amekuja Singida Black Stars. Yeye anacheza ni central midfield, si ndio? Lakini kwenye mechi ya jana amecheza yeye kama ni center back, si ndio? Na hiyo ungeweza kuielewa kama labda Black Stars kwenye timu kulikuwa na timu inakabiliwa na majeraha, si ndio? Kama ambavyo kulikuwa na mechi fulani hivi ya Yanga na nafikiri na Tabora, si ndio? Baada ya kuwa Baka Jobu anakosekana, mechi ile walianza na Aziz Andabwile nyuma, Azizi akaumia, Aucho akasogea nyuma, then unaweza ukaelewa hayo mazingira, lakini haikuwa hivyo jana kwa Singida Black Stars. Jana ambacho unakiona, unamuona Kennedy Wilson yupo, Manyama yupo, Anthony Trabita yupo, si ndio? Lakini Singida wameamua kuanza na kiungo wa kati kwenye center back, na mara tu baada ya kuonekana matokeo yamepatikana, Chukwu alitoka, Trabita akaingia kwenye center half. So umeelewa? Kwa hiyo ni mabadiliko ya kikosi ambayo yana wasiwasi mkubwa na viashiria vya wazi vya upangaji wa matokeo. So umeelewa? So ambacho sisi kama wadau, si ndio, ambacho tunaziomba mamlaka, si ndio? Haya ni mabadiliko ambayo yanashawishi uchunguzi kuweza kufanyika, kwa sababu sio mabadiliko ya kawaida. Umeelewa? Sio mabadiliko ya kawaida. Na unajua sometimes tukisema hivi sio kwamba hata waliofanya haya hawajui nini wamekifanya. Wanajua kabisa kitu ambacho wamekifanya, lakini wakati mwingine kwa sababu ya dhana ya ushabiki unaona tu watu wanatetea, Unaona tu watu wanatetea, lakini niseme hii ni issue ambayo haitaki kuingiza sana ushabiki, kwa sababu wote sisi tunaopenda mpira wa miguu. Yaani wewe usishabikie kile ambacho kimetokea jana kwa sababu kimeinufaisha au kinaifavor timu yako, si ndio? Leo hii tunafurahia product ya ligi kuu kuwa inasemwa ni ligi namba 4 kwa ubora barani.